Utaweza kushinda ama kushindwa kwa sababu ya mindset yako.
Mindset.
Mimi kabla miaka ya kitambo nikiwa kijana rika ya huyu, nilikuwa nafanya mchezo wa sports, ilikuwa inaitwa karate. Haleluya. Hizo miaka nilikuwa kijana, sasa siwezi. Usiniangalie na macho ya ajabu, sasa siwezi. Sasa siwezi. Nikiwa kama wewe ndio nilikuwa naweza hiyo kitu. Haleluya.
Eh,
Na nika discover one thing in that sports. Kwa sababu vita zinashindwa, unashinda na kwa sababu ya akili.
okay.
So you must be very focused. Haleluya. Ninakaa na wewe inaweza kabla hata ufanye movement yote nimesha counter. Kwa nini? Kwa sababu nina focus. Haleluya. Na kwa sababu vita ushindi wake uko wapi? Kwa akili. That's why hata ukifanya tu movement najua hiyo ni mguu inakuja. Haleluya. Na najua hiyo mguu utaikinga aje. Haleluya. Hivyo kwa hivyo ili uweze kushinda vita lazima ufanye bidii kulinda mawazo yako, fikira zako. Make sure umejaza katika neno la Mungu kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu haikuwa na ugumu kwake kushinda vita in Matthew chapter number 4. Wakati shetani alipomkujia, yeye alikuwa anamwambia tu it is written. Maana alijua kwamba vita zaja, akajiequip na the word of God in him. Na kwa hivyo anytime temptation came, alimwambia it is written, na akaweza kushinda vita. Kwa hivyo mindset ina determine kwamba utashinda ama utakuwa mwenye kulemewa. Kwa hivyo you need to protect your minds. Bwana Yesu asifiwe. Having a positive attitude help us see our circumstances from God's perspective. Hallelujah. And enables us to enjoy everyday's life. Hallelujah. Tukiwa na positive attitude, we can view circumstances of life from God's point of view. Joshua and Caleb wao waliona na mtazamo wa Mungu. Hallelujah. Hao wakiona kuta ambazo hazipitiki, wakiona wana wa Anaki na watu ambao ni magiants, watu ambao hawataweza, in fact wanasema tutajiona kama panzi machoni mwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Joshua na Caleb kwa sababu walikuwa na positive attitude, iliwawezesha wakaweze kuona na mtazamo wa kimungu. Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mtazamo wa kimungu, wakati Goliath anakuja kinyume chako, wewe utaona chakula ya ndege.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimwambia, wewe leo hii nitakufanya wewe chakula ya ndege. Akasema, huyu kijana mdogo unafikiri mimi ni mbwa ndio alikujia na silaha kwa kadogo. Akamwambia, leo hii wewe ni nani hata utukane majeshi wa Mungu wa Israeli? Leo hii utakuwa chakula ya ndege. Kwa hivyo ukiwa na mtazamo wa Mungu hautaona giant, utaona chakula ya ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unahitajika kutengeza mtazamo wako ukawe ni mtazamo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa na positive attitude utaweza ona vitu na mtazamo wa kimungu. Negative thinking results to negative action. Hawa wa spies 10 kwa sababu walikuwa na negative attitude na mawazo yao yalikuwa negative, wakaenda acting negative. Kuambia wana wa Israeli hatuwezi kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikikuona wewe mawazo yako ni negative, nitajua kwamba uko na shida ya negative attitude. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna msemo huo unasema, hao wote hawajafungua macho. Haleluya. Hebu fungua kunywa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo ambao nataka niweze kutumia kidogo. Niweze kutumia hiyo msemo. Acha tu akunywe tu hiyo maji. Kunywa tu kidogo. Sitaki uache, nataka unywe tu kidogo. Haleluya. Funga tu maji yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia haya maji, unaona iko kidogo ijaa, kidogo ijaa.
Yeah.
Lakini mtu ambaye ana negative attitude atasema it's half empty. Hallelujah. Lakini yule ambaye ana positive atasema it's half full.
Half full.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uangalie mambo na mtazamo ulio wa sawa. Maisha yako unapoyaangalia unaona yakiwa na mapungufu, na kwa sababu ya kuwa na negativity hauoni hata yale mema ambayo Mungu ameshakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kulia kwamba hujapata nyama wiki mzima, na kuna mwingine hata hiyo unga yenyewe hajaiona.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kulia ya kwamba mwaka uliopita 2024 imeisha kabla hujavaa Italian suit, na mwingine hata hiyo mtumba ambaye ya kumweka vizuri ajisitiri hana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna kitu tunastahili kuangalia ni mtazamo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When we choose to react to our circumstances with a negative attitude, such as bitterness or self-pity, it hinders God from what he wants to do. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia changamoto, hali zile tunazokumbana nazo na mtazamo ambao si wa sawa, itatufanya tuangalie na mtazamo uliojaa uchungu, mtazamo uliojaa kujihurumia. Na kwa sababu ya uchungu na kujihurumia, tunakuta Mungu anakuwa mwenye kukosa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ama sometimes you find that situation inachukua muda mrefu kwa sababu ya your attitude. You have those attitude that hinders God from acting. Hallelujah.
Yeah.
Attitude ya the 10 spies ilikuwa ni attitude ambayo ingeweza kumzuia Mungu kuwapatia wana wa Israeli the promised land. But the attitude of Joshua and Caleb was the right attitude that could enable God to act. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua mimi naongea kama naona kama naongea sana. Haleluya. Inamsaidia Mungu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Wacha nikwambie, wale 10 spies kwa sababu ya negative attitude hawakuingia.
Mm.
Hawakuingia. Only two, Caleb and Joshua, were able to enter the promised land.
Yeah. Land.
And it is because they had a positive attitude.
Attitude.
Kwa hivyo, even in our walk with God, if we will not check on our attitude, it will hinder us from entering the kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo lazima tuangalie ili ya kwamba tusizuiliwe kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya watu ambao walikuwa negative, walisababisha hata Musa kiongozi wao akose kuingia. Do you know that Musa hakuingia Kanaan?
Yeah.
Wangapi wanajua hivyo? Mbona wengine mnapiga hesabu kwa hakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, alipofika aliambiwa pande mlimani, akaambiwa Kanaan ndio ile, lakini wewe hautaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa analinda watu ambao walikuwa negative, wakamsumbua mpaka wakati fulani walimsumbua kwa sababu ya walikuwa na kiu. Akaambiwa na Mungu, aende unenee hiyo mwamba itoe maji. Na kwa sababu ya hasira, yeye hakuingia kwa sababu ya hasira, si ati alikosa kuingia kwa sababu ya hasira. Akaenda akawaambia, mnanisumbua kwa ajili ya maji, kunyweni maji ndio hiyo basi. Mungu akatii, akapatiana maji, lakini akamwambia na wewe hautaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tuangalie, our attitudes will hinder us from seeing God working in our lives. Bwana Yesu asifiwe.